Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, bado anazidi kuhangaika na issue nzima ya kumalizia albamu yake. Tunafahamu Tanasha Donna Oketch sasa hivi yupo katika harakati za kumalizia albamu yake, au sio? Kuweka sawa albamu yake. Kwa hivyo hapa ameposti video akiwa yupo studio, na unaweza kuona hapo ni studio kubwa kabisa, studio kali kabisa. Inaonekana basi hii album ya Tanasha Donna Oketch itakuja kuwa pia kali sana. Itakuja kuwa kali sana, sikwambie mtu. Kwa sababu studio ambazo Tanasha Donna Oketch anatuonesha kwamba ndo sehemu ambazo anafanya kazi, anaitengenezea albamu yake ni studio fulani hivi ambazo ni classic sana. Studio fulani hivi ambazo ni amazing sana. Kwa hivyo maana yake tunategemea itakuwa ni bonge moja la album ambayo haijawahi kutokea. Moja kati ya album safi ambayo haijawahi kutokea. Tuna maliza huu mwezi, tunaingia mwezi wa tano, wa sita mwanzoni, katikati au mwishoni. Basi kama Tanasha Donna Oketch alisema vya ukweli, basi ataweza kuachia hiyo albamu yake. Lakini kama Tanasha Donna Oketch alidanganya, basi atasogeza tena mbele. Lakini alisema Juni albamu ataenda kuiachia rasmi. Hapa ameweza kuposti akiwa studio, na hapa nadhani sijui ni Dubai hapa, sijui ni wapi. Studio by the way ni kubwa, unaweza ukaona jinsi ambavyo iko ilivyojaza mavyombo ya mziki na nini. Kwa hivyo maana yake hatutegemei kazi mbovu. Na Tanasha anasema kwamba kwa wale mashabiki zake ambao wameshamzoea katika midundo fulani, basi wajiandae kupata kitu tofauti kabisa ambacho hawajakizoea. So kitakuwa na impact mbili, ambapo wale kuna watu ambao midundo wataipenda mipya ya Tanasha Donna Oketch, lakini kuna wale ambao walikuwa wao wameshazoea hizi midundo za midundo yake ya kawaida, maana yake wataona kama Tanasha Donna Oketch ametoka nje ya mstari na kuchukia nyimbo. Kwa anasema kuna watu kama hao watazichukia, lakini kwa baadaye watapenda nyimbo, kwa sababu kadri ya siku wanavyozidi kwenda watasikiliza nyimbo za Tanasha na kuanza kuzikubali pia as usual. Unajua zile. Kwa anadai atakuja kitofauti sana. Ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu mlikuwa mnamtegemea. Huyu hapa akaja akasema the most beautiful of all time Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ Donna, you look so beautiful. Akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Akaja akasema hii ndo peace inayojielewa. Akaja akasema face done. Akasema kwamba honey you look so fire. Akaja akasema Donna peace inayojielewa. Akasema kwamba umependeza sana Tanasha. Akaja akasema kwamba our Kenyan queen. Akasema kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Akaja akasema so cute Tanasha. Akaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Akaja akasema our gorgeous queen. Akasema kwamba our stunning beautiful queen. Akaja akasema pia kwamba Mama NJ, our Kenyan butter, pure bliss. Huyu akaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Huyu akaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba Kenyan queen. Huyu akaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Huyu akaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba love is beauty. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana? Tanasha kwa nini yupo kimya sana? Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen mashallah. Yakaja anasemaje huyo? Yakaja akasema mari safi chitoto. Mimi nampenda sana T kiukweli. Kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha. Yakaja akasema our Kenyan queen Donna.
Huyu akaja akasema beautiful baby. Huyu akaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Akaja akasema kwamba she absolutely gorgeous. Kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Akaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Akaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Akaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful. Kwa kwamba happy to see you mama NJ. Kwa sababu kwamba nakupenda sana mama NJ. Kwa sababu kwamba you are the reason, anasema kwamba you are the reason Zari's boss lady did away with Simba.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.